Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibuni ninyi nyote katika ibada hii ya ndoa ambayo wapendwa wetu, rafiki zetu, watoto wetu wamesogea madhabahuni kwa Mungu ili kuifunga ndoa yao. Na tuianze ibada hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tuketi tafadhali na tuungane kwa pamoja kumsifu Mungu kwa wimbo namba 298, kwa huruma nikubali. Kwa huruma nikubali.
Kwa huruma.
Kwa huruma nikubali, Yesu, hivi nilivyo, niwe mali yako Bwana Mwokozi mtakatifu. Natafuta la Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako. Natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako.
Nitakwenda.
Nitakwenda njia zangu nikikutumaini, niongoze nisiweze kukuacha daima. Natafuta la Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako. Natafuta la Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako.
Nikiona
Nikiona giza tupu, nipe nuru ya Roho, niongoze kwenye kweli na kweli na nuru.
niongoze, nitakupa moyo,
Nitakupa moyo wangu, nitaishi na wewe mpaka macho yawezapo kuona uso wako.
nitaishi mpaka natafuta,
Natafuta la Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako.
natafuta
Natafuta la Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako.
Baba, natafuta.
Natafuta la Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako.
Asante. Niombe ndugu yetu Herry pamoja na Basilisa mweze kusimama.
Basilisa. Niliowataja majina ndio nimewaambia wasimame. Ukurasa ule wa 429 tafadhali. 429. Mbele yetu wamesimama Wakristo wenzetu ambao walimwasi Mungu kwa kuvunja amri zake. Wametambua makosa yao na kujuta na kutaka kupokelewa tena katika kundi la Mungu. Tusikilize wanavyokiri wenyewe nia yao hii. Wapendwa mnaotaka kupokelewa katika kundi la Bwana, na wauliza ili mkiri wenyewe, kila mmoja kwa mdomo wake, nia yenu hii mbele ya washarika wenzenu na mbele ya Mungu Mtakatifu. Je, mmetambua makosa yenu na kwamba kwa makosa hayo mmemuhuzunisha Roho Mtakatifu na kanisa la Mungu? Kama ndivyo, mseme ndiyo, tumetambua hivyo. Mnaamini kuwa msamaha wa dhambi zenu unapatikana kwa mateso yake na kufa kwake Yesu Kristo? Kama ndivyo, mseme ndiyo, tunaamini hivyo. Mnaahidi kufuatana na Yesu kwa upya wa maisha na kuwasamehe waliowakosea kama nanyi mnavyosamehewa na Mungu mwenyewe. Kama ndivyo, mseme ndivyo, Mungu atusaidie. Bwana Yesu akasema, wala mimi si wahukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Nami kwa agizo na mamlaka niliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo, nawatangazia ya kuwa dhambi zenu zote zimesamehewa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kwa kuwa mmekwisha kuungama dhambi zenu kwa midomo yenu wenyewe, nanyi mmetangaziwa msamaha wa dhambi. Wakristo wenzenu wameshuhudia kurudi kwenu katika umoja na ujamaa wa Kikristo. Mungu wa amani awajalie kudumu katika ahadi yenu siku zote. Roho Mtakatifu aingie mioyoni mwenu apate kuwatakasa ili mpate kuzaa matunda mema. Jina lake litukuzwe sasa na hata milele. Amen. Naomba kanisa la Mungu tusimame kwa pamoja. Tushirikiane washarika wote kuomba ile sala pale. E Mungu wa milele, tunakushukuru kwa kuwapokea tena wenzetu hawa katika umoja wetu wa Kikristo. Nasi pia tunawapokea tupate kukutumikia pamoja hapa duniani. Mungu tusaidie sote tudumu katika imani iliyo hai. Amen. Tuombe. Mungu wa milele, Baba mwenye huruma, tunakushukuru kwamba umeturudishia Wakristo wenzetu hawa kuungana nasi katika kundi lako. Uhimidiwe kwa kulitakasa, kulitunza na kulikuza kanisa lako takatifu. Tunakusihi uwalinde na uwabariki katika maisha yao hawa ndugu zetu waliorudi kundini, waweze kusimama imara katika imani na kufikia mwisho mwema wa kuishi nawe milele. Utusikie e Baba, kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Niombe washarika mketi, wadhamini naomba mketi pia. Mzee wa kanisa tuwekee mto hapa. Asante. Pige magoti. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo asema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima wa milele. Inuka sasa na ukamtumikie Mwokozi wako Yesu Kristo. Na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, ninatangaza ya kwamba sasa unaruhusiwa kushiriki meza takatifu ya Mwokozi wako Yesu Kristo, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani yake, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo asema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima wa milele. Inuka sasa ukamtumikie Mungu, Na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, natangaza ya kwamba una ruhusa sasa ya kushiriki damu na mwili wake Mwokozi wako Yesu Kristo aliyekufia pale msalabani, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Furaha mwenye dhambi moja akitubu, furaha mwenye dhambi moja akitubu, na siku moja tutapaa kwenda naye mbinguni, na siku moja tutapaa kwenda naye mbinguni, na siku moja tutapaa kwenda naye mbinguni. Amen. Tutaimba kwa pamoja wimbo namba 440, Zaeni matunda mema. Zaeni matunda mema. Tutaimba mafungu mawili tu, la kwanza na la pili, tukiwa tunajiandaa kupokea tafakari ya ujumbe wa neno la Mungu. Zaeni matunda mema, zaeni matunda yale, zaeni yenye baraka, zaeni ya heri. Bwana akiyapokea yatabarikiwa sana.
Zaeni, zaeni matunda mema, zaeni ya heri.
Fanye
Fanyeni kazi kwa moyo, fanyeni kwa kupatana, fanyeni na Bwana Yesu, fanyeni kiroho.
Bwana
Bwana akiyapokea yatabarikiwa sana. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri.
Safisha matendo,
Safisha matendo yako, safisha mwenendo wako, safisha na Bwana Yesu,
safishwe,
safishweni yote.
Bwana
Bwana akiyapokea yatabarikiwa sana. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri.
Kweli Bwana,
Bwana akiyapokea yatabarikiwa sana. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri.
Baba, katika Yesu Kristo Bwana wetu, tunaungana na watumishi wako hawa Herry pamoja na Basilisa kukushukuru kwa ajili ya siku hii ambayo ni ya historia kwao, walipowaza na kushirikisha ndugu jamaa na marafiki kuweza kusogea mbele ya madhabahu yako kwa ajili ya kuifunga ndoa yao. Asante kwa sababu ilikuwa ni safari ndefu na yenye vikwazo vingi, lakini wewe umesimama pamoja nao na hata kuondoa vikwazo vyote, na sasa umefanikisha shughuli yao, na majira haya wako mbele ya madhabahu yako. Na sasa Bwana, wako tayari kusikia tena maelekezo yako wanapoenda kuanza maisha yao mapya ya unyumba. Tunakuomba useme nao, lakini useme na sisi sote kwa neno lako la uzima ambalo mmelisema kuwa ni taa na mwanga wa njia zetu, kafanyike kuwa taa katika mwanzo mpya wa maisha ya ndoa yao, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Neno ambalo nimechagua tushirikiane katika ibada hii ni ile la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohana, na ile sura ya 2 na ile aya ya kwanza mpaka ile ya 7, na ile mistari michache iliyobaki utaenda kuimalizia. Lengo nimalize 11, lakini nitasoma hiyo 7 iliyobaki utaenda kuimalizia kwa wakati wako. Neno la Mungu linasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akamwambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila mmoja lapata kadri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakampelekea. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji, yalikuwa yapata kuwa divai, wala asijue ilikotoka. Lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huanza divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Amen. Ndugu wapendwa na washarika wote, lakini kipekee ndugu yetu bwana harusi wetu Herry pamoja na bi harusi Basilisa, tunayo furaha kubwa kwa majira haya ambayo Mungu ametupa katika nyakati hizi, kwamba tuwepo katika madhabahu yake kwa ajili ya kumweka yeye kama shahidi katika maisha yetu haya ya ndoa ambayo tunayaanza sasa. Nimependa tutumie neno hili ambalo ni neno linafahamika sana, kwamba kulitokea tukio la kuwa na sherehe. Tukio lile, wale wahusika wa tukio walialika watu wengi, na miongoni mwa watu waliowaalika walimwalika na Yesu. Na tunaambiwa katikati ya shughuli, wakati inaendelea, mambo kidogo yalibadilika. Kile kilichokuwa kimekusudiwa au kilichokuwa kimeandaliwa kikawa hakitoshelezi. Na tunaambiwa mama akampelekea taarifa mwanaye Yesu kwamba pamoja na kwamba tuko hapa, shughuli inaendelea, lakini kuna changamoto imetokea. Ni changamoto gani? Kwamba divai imeisha. Yesu akashangaa, akamwambia mama yake, kwani kuna nini? Ni muda wangu wa kufanya chochote bado. Lakini mama yake aliendelea, na mwisho wa siku tunaona matokeo yake, Yesu aliweza kutatua changamoto.
Katika maneno haya kwa mambo mengi ya kujifunza, mimi nimechagua moja tu, lakini yako mengi sana. Na hili ni ile ambalo linatukumbusha kwa habari ya maisha ya Herry na Basilisa. Mnapoyaanza, mnakumbushwa kumwalika Yesu kwenye maisha yenu ya ndoa. Bwana asifiwe. Haina maana kwamba hakuwepo kabla ya hapa, alikuwepo, lakini sasa atakuja kindakindaki, na akija kindakindaki atakuwa pamoja nanyi. Katikati ya changamoto atasimama, katikati ya magumu atasimama, katikati ya maumivu atasimama, katikati ya kila aina ya vikwazo na upinzani ambao utakutana nao, yeye sina shaka ataweza kutatua. Asubuhi ya leo katika ibada, baba mchungaji wetu alihubiri na kufundisha vizuri mno kwa habari ya taasisi ya familia kwa maana ya ndoa. Anasema kati ya jambo kubwa ambalo migogoro mingi inatokea ni kwenye taasisi ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu mambo ni mengi katika taasisi hii. Lakini sisi tunakumbushwa pamoja na kwamba taasisi hii inalukuki katikati ya migogoro mingi, Yesu akisimama, Yesu tukimwalika, Yesu akikaa, hiyo migogoro Basilisa pamoja na ndugu yetu Herry haitakuwepo. Kama itakuwepo, itakuwa na suluhisho. Suluhisho la migogoro katika taasisi ya ndoa ni Yesu mwenyewe. Asubuhi tujifunza, na hata sasa tunaendelea kukumbushwa kwamba sisi mara mia hatuwezi kulingana. Kila mmoja ana namna yake, kila mmoja ana jinsi yake, kila mmoja ana desturi ya kwake. Napenda kutoa mfano mdogo. Kwa mfano, mimi ni Msukuma, nimeoa mke wangu Mluguru. Sasa maisha yangu mimi, jinsi utamaduni wetu wa Kisukuma nilivyolelewa lelewa, tofauti na utamaduni wa Kiluguru ulivyolea. Kwa hiyo sisi tukikaa wawili, akili ya Kisukuma na ya Kiluguru ili iende pamoja, sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Unasikia ndugu yangu Herry, sijajua nyinyi labda wa kabila moja, lakini mimi ambaye nimeoa tofauti. Kwa mfano, kama nasema mnaweza mkagombana vitu vidogo dogo sana. Unakuta kwa mfano changamoto ziko nyingi, lakini mimi nazielezea za kawaida tu. Mimi kwa mfano unakuta dawa ya mswaki, unakuta mimi nimefundishwa ukitaka kubonyeza dawa ya mswaki unabonyeza huku chini huku kwenda juu. Sasa Mluguru yeye amefundishwa dawa ya mswaki unabonyeza katikati au popote kwenda juu. Sasa hayo mambo msipoyaelewa mkavumiliana itakuwa ni tabu. Lakini mimi nimeelewa Mluguru wangu, nikachukuliana naye, tukatembea, na leo nina miaka kadhaa ya ndoa. Kwa hiyo wewe ndugu yangu Herry, muelewe Basilisa. Na wewe Basilisa muelewe Herry. Hamkuzaliwa pamoja, mmekutana. Lakini katika kukutana Yesu akasema ninyi ni kitu kimoja, cha Basilisa cha kwako, cha Basilisa cha Herry. Mambo kama hayo yanatokea. Lakini anayeweza kutuvusha na kutuokoa katika changamoto hizi ni kumwalika Yesu kwenye maisha yetu. Mimi nilimwalika Yesu, Yesu ametangulia, maisha yanaendelea. Miaka funga tarehe 28 mwezi wa 9 2014. Miaka mingapi leo? Unaweza kupiga mahesabu 10 na kitu hapo. Inabidi kunipongeza na mimi kidogo. Baba mchungaji, na mimi napaswa kupongeza. Kati ya washindi na mimi ni mshindi. Miaka kadhaa ijayo na mimi nitakuwa na jubilei ya miaka 25. Sasa sio jambo dogo. Mluguru akili yake iliyofundishwa, Sukuma alivyofundishwa, mila na desturi tofauti kabisa. Sasa Yesu ndiye anayetutengeneza, anatuweka pamoja, amani na kuwepo, umoja unakuwepo. Pale ninapoona dhaifu la mwenzangu, natumia nafasi hiyo kuliziba. Usilitumie dhaifu la mwenzako kumdhalilisha au kumuondolea utu wake. Nitumie dhaifu la mwenzako kuleta heshima ya utu wake. Bwana atusaidie. Ndugu yangu Basilisa pamoja na Herry, mnapoenda kuanza maisha yenu haya mapya kabisa katika ndoa hii, Yesu anawakumbusha kwamba yuko tayari kwa mwaliko. Mwalikeni kwenye nyumba yenu, mwalikeni kwenye ndoa yenu, mwalikeni kwenye harusi yenu. Na anajitabanaisha, anasema changamoto zozote yuko tayari kuzitatua. Ninyi Mungu awawezeshe katika safari hii ya maisha ya ndoa mpya kabisa. Mnapoanza, mwanze pamoja naye, na yeye afanyike ngao na kigao kwenye maisha yenu ya ndoa tangu sasa na hata milele. Amen. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kutukumbusha tena kwa habari ya maisha yetu ya ndoa, kipekee kupitia ndoa ya watoto wako Herry pamoja na Basilisa, ambao leo umependa kuwaunganisha waishi kama mume na mke. Baba Mtakatifu, wanapoenda kuanza maisha haya, umewajulisha ya kwamba uko tayari wao wakikualika kwenye ndoa yao utakuja, hata katikati ya changamoto ambazo zitakuwepo katikati yao utazitatua. Baba, wape neema ya kuyaona hayo na kuona uweza wako na nguvu zako, na mwisho wa siku wakukaribisha katika maisha yao ili uweze kuwatangulia katika mwanzo wa ndoa yao mpya. Leni si hao tu, hata sisi tuliokaa hapa na kusikiliza, yamkini tuko hapa, ndoa zetu zina maumivu, ndoa zetu zina machozi, hakuna maelewano, lakini kupitia neno hili likafanyike ngao na kigao ya kuponya maumivu ambayo ndoa zetu Mungu zimepita na sasa kuna machozi. Asante kwa kuwa neno lako ulituma na kutuponya na utuotoa katika maangamizi, na lifanyike hivyo kwako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akiyapokea yata.
Yatabariki sana. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa tafakari ya ujumbe wa neno la Mungu ambao unatukumbusha kumwalika Yesu katika familia zetu na katika ndoa zetu. Yale yanayotushinda yeye atatuwezesha. Amen. Tutamsifu Mungu kwa pamoja wimbo namba 193, ndoa yetu nzima, fungu la kwanza na la pili. Ndoa yetu nzima, simika Yesu.
Ndoa
Yetu nzima, simika Yesu, usiku na mchana, uwepo kwetu. Leo tuna raha, wewe watupa. Ndoa yetu Bwana niwe baraka. Ndoa yetu Bwana niwe baraka. Atoka kijana ataka mchumba, siku zinapita za kupimana. Leo twapatana pamoja kukaa. Ndoa yetu Bwana niwe baraka. Ndoa yetu Bwana niwe baraka.
Baraka.
Niombe maharusi wetu Herry pamoja na Basilisa Na wadhamini wenu mweze kusimama. Ukurasa ule wa 420. Ukurasa wa 420. Ndoa ni zawadi ya Mungu iliyokusudiwa kwa ajili ya furaha na nguvu ya wote wawili wanaoingia katika ndoa kwa manufaa ya jamii nzima ya kibinadamu. Mungu alituumba mume na mke, akawakirimia wanadamu vipawa vya mtu kuwa na mwenzi, uwezo wa kupenda na kutunza na kulea watoto. Yesu alithibitisha agano la ndoa na akafunua upendo wa Mungu mwenyewe wa kujitoa pale msalabani. Roho Mtakatifu huwasaidia wale walioungana katika ndoa kuwa alama hai za neema, upendo na uaminifu wa Mungu. Aidha, ndoa ni tukio la kibinadamu likiambatana na viapo vinavyoshuhudiwa hadharani. Katika ibada, ahadi hizi huzungukwa na uwepo wa mashahidi maalum na watu wa Mungu wengine, pamoja na ushahidi wa neno la Mungu na sala za baraka kwa wahusika. Wapendwa wetu Herry Lwambo na Bi Basilisa Mbuya, mmesimama mbele ya Mungu Mtakatifu na mbele ya usharika huu wa Luguruni kuifunga ndoa yenu. Ndoa ni zawadi toka Mungu. Sisi tunawaombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuwaongoza katika unyumba wenu siku zote. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu wake muunganishwe ili muishi pamoja kwa kusaidiana na kusikilizana siku zote. Tutulie mbele za Mungu na tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba uliye mbinguni, twakusihi kwa ajili ya hawa ndugu zetu Herry pamoja na Basilisa, wajalie kuanza unyumba wao katika jina lako. Wasaidie siku zote kuishi pamoja mbele zako na kufika kwenye uzima wa milele. Amen. Na sasa ninawauliza hapa mbele ya Mungu na usharika huu wa Luguruni na mbele ya hawa mashahidi wenu. Wewe Herry unakubali na kutaka kuoana na huyu Basilisa kuwa mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine, utakaa na huyu peke yake mpaka kufa?
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Wewe Basilisa unakubali na kutaka kuoana na huyu Herry awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamuriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine, utakaa na huyu peke yake mpaka kufa?
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Sisi sote tumesikia majibu ya Bwana Herry pamoja na Bi Basilisa. Hawa ndugu zetu wameonyesha na kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote wa usharika huu wa Luguruni na wengine wote mliowasindikiza katika ibada hii, tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea.
Tuombe. Mungu mtakatifu, ujuaye mawazo ya kila mtu, tunawaleta ndugu zetu hawa Herry pamoja na Basilisa mbele zako. Wasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kuungana katika ndoa, ili wawe na ahadi ya kweli mbele yako, mbele ya usharika huu na mbele ya watu wote. Tunaziinua na hizi pete na kuziweka wakfu mbele zako, e Mungu uliye mtakatifu. Tunazitenga na roho zote za manuizo na roho zote za uharibifu. Ni pete ambazo zimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Sasa Mungu mtakatifu, tunakusihi ukapate kuziridhia sasa na kuzitenga, ili watoto wako wanapovishana ikawe ni alama ya kweli ya kumaanisha upendo wao hautakuwa na mwisho na wala hautakuwa na sababu. Kama Kristo ulivyolipenda kanisa, ndivyo na wao wakapendane na kunyenyekeana na kutunzana kila iitwapo leo, na kila mmoja akimsaidia mwenzake kwa habari ya safari ya maisha ya utakatifu hapa duniani, akiutazamia ule uzima wa milele. Nami niliye mchungaji na kuhani, ninaziweka wakfu pete hizi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Pete hii iwe ukumbusho na ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Pokea umvishe mke wako.
Pokea pete hii na pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati nami na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Pete hii iwe ukumbusho na ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Pokea umvishe mume wako.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Wapendwa katika Bwana, mmesimama hapa mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu. Ninamuomba sasa kila mmoja wenu akiri kwa mdomo wake ahadi ya ndoa yenu, na niombe maharusi mgeukiane.
Mimi Herry Lwambo nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Basilisa Mbuya kuwa mke wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo la takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na ushirika huo.
Mimi Basilisa Mbuya nakubali na ninaiweka ahadi ya kuoana na wewe Herry Lwambo kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya, nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, Kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na ushirika huu.
Je, ninyi wadhamini mnakubali kuwasaidia hawa wawili katika ndoa ya Kikristo? Kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia mbele ya usharika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imefungwa na kubarikiwa na mmeungana katika unyumba wa mume na mke. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, Muumba na Baba yetu, ndiwe uliyesimika ndoa toka kale, na hivi sasa kwa mapenzi yako umewaunganisha Bwana Herry Lwambo na Bi Basilisa Mbuya katika ndoa takatifu. Twakushukuru kwa neema hii na kukusihi uwafahamishe huruma zako ili waishi katika njia ya Kikristo katika unyumba wao. Baba, ukae nao, waepushie magomvi yote, wabariki, wape uwezo wa kutunza agano la ndoa walilolifanya hivi leo madhabahuni pako. Wape upendo wa kweli, wapendane maisha yao yote, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Washarika wote naomba tusimame. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Mungu
Sasa niombe maharusi wetu muweze kusimama, msiachie mikono yenu.
Adamu hakumwacha awe peke yake,
Mzee wa kanisa naomba utoe viti.
alimfanyia msaidizi wa kufanana naye. Switi, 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 haikuwa rahisi tufike leo.
Asante. Bila kuachia mikono, niombe sasa maharusi wetu muweze kuwageukia washirika. Msiachie mikono tafadhali. Makofi na vigelegele. Bwana asifiwe. Kabla hawajawageukia walipatana kwanza ndio wakaweza kugeuka. Lakini mwanzoni walianza kushindana. Lazima kuanzia leo mwanze kupatana kwa jambo lolote, ndio mtaweza kusonga mbele kwa pamoja. Vinginevyo mtavutana humo ndani kusipokuwa na faida yoyote. Kila mtakalolifanya mpatane na mtafanya kwa pamoja. Bwana asifiwe. Wamependeza hawajapendeza? Basi naomba mkachukue vigelegele vyenu mje navyo sasa. Chukueni vigelegele mje navyo. Amen, amen, amen. Amen. Asante sana. Nani waimbaji wetu hapo, mtakuwa mkiimba vibe la maana wakati maharusi wakitoa sadaka zao. Mzee wa kanisa naomba uweke chombo. Baada ya maharusi kutoa pamoja na wadhamini wao, wengine wote tutafuata kutoa sadaka wakati maharusi wakisogea madhabahuni kwa ajili ya kusaini vyeti vyao vya ndoa.
Bwana Wanamelemeta, wanamelemeta, maharusi wanamelemeta, wanawaka waka, wanawaka waka, maharusi wanawaka waka, wanawaka waka, wanamelemeta, wanamelemeta, maharusi wanamelemeta, bwana harusi amemelemeta, wanawaka waka, wanawaka waka, maharusi wanawaka waka, maharusi wanawaka waka. Tufike, haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Tumetembea nawe toka mwanzo, uko pamoja nasi. Hapa tulipo ni kwa nguvu zako, asante Elohim. Tumetembea nawe toka mwanzo, uko pamoja nasi. Hapa tulipo ni kwa nguvu zako, asante Elohim. Tumetembea nawe toka mwanzo, uko pamoja nasi. Hapa tulipo ni kwa nguvu zako, asante Elohim. Mabaya yaliinuka, lakini hayakutupata. Ulitutetea, ulitushindia, asante Elohim. Ndiyo maana tunakusifu, umetenda makuu kwetu, umetutetea, umetushindia, asante Elohim. Tumetembea nawe toka mwanzo, uko pamoja nasi. Hapa tulipo ni kwa nguvu zako, asante Elohim. O, tumetembea nawe toka mwanzo, uko pamoja nasi. Hapa tulipo ni kwa nguvu zako, asante Elohim. Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo Fanya niwe jasiri. Kwa amani nayosikia yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka, hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, nikiimba hosana amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka, nikiimba hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, nikiimba hosana amen. Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka, nikiimba hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, nikiimba hosana amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani ninayo dhiki, yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka, nikiimba hosana amen.
Asante. Mungu awabariki. Naomba tusimame. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa matendo yako makuu uliyotutendea katika ibada hii ya ndoa. Asante kwa kuwaunganisha watoto wako kuwa mwili mmoja, na hii ndiyo sadaka yao ya kwanza madhabahuni pako, e Bwana, kama mke na mume. Tunainua mbele zako e Bwana, ukapate kuipokea na ukapate kuiridhia ndoa hii, e Jehova Mungu uliye mtakatifu, na uso wako uende pamoja nao, na ukawape raha nafsini mwao, na ukawape baraka zako nyingi ambazo mfalme wa amani hazichunguziki. Tunakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili lote, e Bwana, ambalo umelikusanya kwa ajili ya jambo hili jema. Mungu Roho Mtakatifu, naomba ukawabarikie wote katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko juu mbinguni. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Naomba mketi watu wa Mungu tafadhali. Maharusi wetu naomba mjipange, mwageukie washarika pamoja na wadhamini wenu. Pange vizuri. Asante sana. Rudini nyuma kidogo.
Rudini nyuma, rudini nyuma kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Ninaomba niwape hati zao au shahada ya ndoa ndugu yetu Herry Lwambo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua ya kwamba hivi leo tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka wa Bwana 2026 wewe ndiwe mume wa Basilisa na si vinginevyo tena, na ijulikane hivyo mbele za watu ya kwamba Herry ndiye mume wa Basilisa. Tafadhali pokea shahada yako ya ndoa. Na ijulikane kwamba Basilisa ni mke halali wa Herry. Tafadhali Basilisa, pokea hati au shahada yako ya ndoa. Asante. Wacha kabisa. Matron uko vizuri. Sawa kabisa. Mnaweza mkawapa wadhamini wenu wawashikie vyeti hivyo. Na sasa mbingu zinatambua ya kwamba ninyi si wawili tena, bali ni mwili mmoja, na hivyo kanisa linawapa cheti cha ndoa na linawapa cheti kimoja, kwa sababu nyie si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Tafadhali kwa pamoja pokeeni cheti chenu cha ndoa. Makofi na vigelegele. Asante. Hongereni sana, wapeni wadhamini wenu cheti hicho. Tunawapongeza. Asante sana kwa kukubali kumdhamini huyu ndugu yetu bwana. Maana usingekubali ingekuwa shughuli kweli kweli. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa ujasiri na hatua kubwa uliyoifikia. Mungu akubariki sana. Asante sana Basilisa. Mungu awabariki sana. Hongera sana. Mwinjilisti njoo mara moja. Mungu awabariki sana. Sogeni, kaeni katikati hapa. Sogeni huko kidogo. Hebu banana kama ndizi. Banana kama ndizi. Banana kama ndizi mara moja. Simama kule mara moja. 1, 2, 3, hiyo picha imeshakamilika. Hii ndio picha ya kuweka kwenye frame. Sio mnatuletea picha za ukumbini kwenye frame. Piga vizuri.
Katika viumbe
Asante. Naomba wazazi wa Herry, wazazi wa Herry tafadhali. Naomba mje mara moja. Mnajitambua nyie ndio wazazi wa Herry, njooni muwashike mkono, muwapongeze na mpate picha moja ya madhabahuni mara moja. Wapongeze na msimame hapo mpate picha mara moja, picha madhabahuni.
huyu Yesu
Msikae upande mmoja, position yourself.
ametutendea
Aha, banana mara moja, banana mara moja hapo.
mema sana.
Patikane picha moja nzuri. 1, 2, 3, imekamilika. Mungu awabariki sana. Naomba mrudi kuketi. Naomba wazazi wa Basilisa tafadhali. Naomba wazazi wa Basilisa mje msimame, muwapongeze vijana wetu. Muwapongeze jamani, sio kazi nyepesi. We acha tu. Wapongeze. Safi kabisa, jambo jema. Jambo jema. Aha. Hebu kaeni sasa hapo, banana kama ndizi.
Namshukuru Mungu, haleluya,
Banana kama ndizi. Bananeni hapo mara moja, tupate picha moja nzuri ya ukumbusho.
shukuru.
Naomba mbanane vizuri. Banana vizuri. Ehe. Basilisa, yes. Herry, wazazi, yes, na wakwe, pate picha madhabahuni hapo. Vizuri kabisa. Imependeza hiyo eh? Hata nani, hata mpiga picha amesema imetoka pamoja na perfume zao. Naomba mkaketi na Mungu awabariki sana. Niwashukuru ninyi nyote kwa kushiriki katika ibada hii, na sasa tumefikia mwisho wa ibada yetu.
Tunapotoka sasa pale nje, watatangulia maharusi wakiwa wameshikana mikono yao vizuri, huku wanacheza mchezo mzuri, wadhamini wakiwa nyuma yao pia wanatoka kwa kishindo, tukiimba tukiongozwa na praise team yetu vizuri, na mtupe wimbo mzuri wa kutoka nyumbani mwa Bwana. Niwatakie shughuli njema mlionayo, ikawe ya baraka na amani, na uso wa Mwenyezi Mungu uende pamoja nanyi. Amen.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame. Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu,
Ame, ame.
namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame. Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, amewapa na ndoa nzuri, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame.
Ame, ame. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame.
Mshukuru